Gharama ya chakula na maisha. Mwanahabari wetu Nushin Mugasia na taarifa zaidi.
Katika soko la chakula la Limuru, kaunti ya Kiambu, rafu za soko ambazo zilijazwa vitunguu sasa ziko karibu kuwa tupu. Wachuuzi wanahangaika kutafuta vitunguu kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo hali mbaya ya hewa iliyoathiri kiasi kikubwa mmea huo. Na sasa Wakenya wameachwa kutegemea wakulima wa vitunguu nchini Tanzania.
Miwili iliyopita tulikuwa tunauza hii kitunguu kilo moja 50. Saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti mbili tu umenunua ya kitunguu, na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. So hii imeenda sana sana sana, hata watu wameshindwa na kununua hii kitunguu, customer wamepungua juu ya bei.
Wachuuzi katika soko hili wanasimulia jinsi imekuwa vigumu kupata ugavi thabiti wa vitunguu.
Saa hii hatumwekei kitunguu, hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo. Sasa unaambia customer akule fry juu ile kitunguu umeweka tu ni unaweza tu afford ni ya kuweka tu kwa fry. Choma hii saa hii hatupiki juu ya kitunguu venye imekuwa bei.
Vitunguu ndio ziko bei sana, vitunguu zinaumiza sana. Vitunguu sasa ukitaka kununua lazima utumie pesa mengi ndio kachumbari hii nyanya hizi shika nye kitunguu. Saa hii kitambo ulikuwa unaweka kitunguu moja moja kwa dish, saa hii unaweka kama tatu ndio itoshe kachumbari. Biashara yetu iko chini sana.
Wafanyabiashara hawa wametoa rai kwa serikali kuhakikishia wakulima maji ya kutosha, kuwawezesha kulima vitunguu vya kutosha nchini ili waache kutegemea nchi jirani ya Tanzania. Pia wanaiomba serikali kutenga pesa za kutosha ili kuendeleza kilimo na kuhakikisha usalama wa chakula nchini.
Kuempower mkulima wa Kenya ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji, lakini tukiwa tuna maji, hii kitu inatakanga tu maji kidogo. Kwa hivyo tukiwa maji, serikali kama inaweza kutupatia maji kwa mashamba yetu, tunaweza lima, sababu kitunguu tuna.